Wakulima wengi hufanya makosa wanapoanza kilimo kwa mara yao ya kwanza. Wengi wao huwa hawapimi mchanga. Kwa manufaa tele, mazao bora na tele, ni muhimu kupima mchanga wako. Lakini utajuaje jinsi ya kupima mchanga iwapo hujafunzwa? Karibu KALRO Kabete watufunze jinsi ya kupima mchanga. Tazama.
Karibu sana. Yes. Karibia kiti.
Hapa ni zahanati ya mimea. Zahanati hii iko katika kitengo cha utafiti cha KALRO Kabete. Watafiti eneo hili huhudumia wakulima karibu Kenya yote.
Hii laboratory ama zahanati imekuwa ya kipekee katika hii nchi ya Kenya kusaidia wakulima wakiwa na changamoto ya magonjwa ya mimea ama mchanga ama maji kabla hawajapanda.
Himizo lao ni kwa wakulima haswa wale wa greenhouse, kabla ya kupanda chochote ama wakati wanapotaka kubadili mimea, wapeleke mchanga wao kwa watafiti ili wachunguze una viini ama tatizo lipi.
Mkulima akileta mchanga wake ama mmea ule umekuwa na ugonjwa, huwa tunaichukua alafu tunamuuliza maswali kadhaa, kwa sababu tunajua ugonjwa uko tofauti na unaenea kitofauti katika nchi kwa jumla. Hapa tunapata ugonjwa wa bakteria, tuna ugonjwa wa viruses, kuna ugonjwa wa nematodes, kuna ugonjwa wa fungi.
Iwapo ungependa kuwasiliana na madaktari hao wa mimea na unaishi mbali na Nairobi, KALRO wamewezesha wewe kuwapata karibu nawe kwa kupitia mobile clinic. Kliniki hizi zinapatikana katika takriban majimbo 22.
Hizi mobile clinics ziko kwa 22 counties across the country. Western Region, Nyanza, Rift Valley, Nairobi area and Central Province sana sana. Na vile huwa tunafanya tukisha sisi tuko part ya hiyo team yenye na train extension officers kukuwa plant doctors.
Ikitegemea jinsi wakulima wanavyopanga na kuelewana na madaktari wa mimea, zahanati hizi huhudumia wakulima mara mbili kwa mwezi.
Na zile changamoto wanapata kwa hizo clinics zenye hawawezi kutatua, wanatutumia hapa kwa hii lab na tunawasaidia kutatua na kuambia vile watasaidia wakulima. Changamoto yenye tumeona kwa hizo clinics ni wakulima wengi hawajui kuleta ile mmea yenye itawasaidia wale plant doctors ili watatue ni tatizo gani. Tunahimiza mkulima akienda shambani ajaribu sana kuwa anaenda shambani weekly kuangalia ugonjwa umeanza, na ukianza achukue hatua kuita hao plant doctors waje waangalie hizo mimea ili wamsaidie kabla ugonjwa hujaenea.
Basi, ili kazi ya watafiti iwe rahisi, itabidi wakulima wawe waangalifu na mimea yao. Kazi si kulima, kupalilia na kusubiri kuvuna. Ni vyema iwapo mkulima atakuwa na zoea la kuzuru shamba lake kila wiki na kuangalia kama kuna dalili za magonjwa na kunyunyizia dawa mara kwa mara. Si hilo tu.
Sana sana wakulima watafute mbegu ile iko haina ugonjwa na wanunue mbegu, wasirudie kupanda ile mbegu wamezoea kupanda because hiyo ni mmoja yao ya kueneza ugonjwa kwa shamba. Wanunue mbegu mzuri na mahali penye panajulikana kama Kenya Seed, Amiran huko. Secondly, wakipanda wawe na urahisi wa kupitia shambani kila wakati wakiangalia kama kuna wadudu ama magonjwa, na wakiona hata mmea mmoja uko na ugonjwa ama wadudu, si lazima wapige dawa, ni kung'oa tu. Ukitoa hiyo unang'oa, na using'oe na utupe kwa shamba, kwa sababu wengi huwa wanafanya hivyo. Ukitupa kwa shamba unaeneza ugonjwa. Ng'oa, uweke mahali kauke, uchome. Hiyo ni kitu ya muhimu kabisa kwa shamba lako. Lazima kila mkulima awe na mahali pa kutupa uchafu na anachoma. Jambo la tatu ni wakulima wawe wanajua kulima ni biashara. Kwa hivyo ukipanda mahindi na utoe pesa, ni lazima utumie hizo pesa kurudisha kwa shamba. Ukiambiwa nunua dawa upige, ni lazima ununue dawa. Na ni lazima ukianza kuona dalili ya ugonjwa, inatakana uanze haraka kuizuia. Ukikaakaa kidogo inaenda ikienea, kwa sababu kuna ugonjwa inaitwa viruses. Na hiyo ugonjwa sana sana inaenezwa na wadudu. Sasa wadudu, mdudu akikuja akiuma hiyo Mmea iko na ugonjwa alafu aende kwa ingine next, anaenda anaieneza. Na hiyo ugonjwa, na hiyo mmea ikikaa kwa shamba kwa muda mrefu, ndio shamba inaenda ikiharibika. Kwa hivyo ni kung'oa na kupiga dawa wakati inatakikana.
La kusikitisha ni kwamba mpango huu wa Mobile Clinic hivi karibuni utafikia tamati na hivyo itawalazimu kusafiri hadi Nairobi.
Hiyo program iko karibu kuisha, lakini tungependa kama kuna miradi zingine zinaweza support hizo plant clinics zienee kwa kaunti zingine, kwa sababu hii ni function sana sana watu wengi hawaitilii mkazo, na ni yet ni very important. Kama sasa saizi vile tumekuwa na fall armyworm, kama si KALRO kusaidia sana, wakulima wengi walipoteza mahindi mengi. So ni function tungependa devolved county governments waichukue ili waanze kusaidia wakulima kila mahali, kama Coast, Eastern haziko, na bado hao wakulima wanatuletea mimea hapa.
Licha ya juhudi za watafiti hawa wa mimea za kusaidia wakulima ili wapate mavuno mazuri na pesa za kujikimu wao na jamii, kazi hii ina changamoto ambazo zisipotatuliwa hivi karibuni, kitengo hiki huenda kikadidimia.
Changamoto ya kwanza ni pesa, fedha. Hatuna fedha ya kutosha ili kununua, kwa sababu hata wakulima wakileta mmea zenye ziko na ugonjwa ni lazima tuzipande kwa special media ama chakula ile special ili zigrow ndio tukue able ku identify. Sasa changamoto ni hapo, tusipopata pesa inakuwa shida. Zamani hii service ilikuwa free na serikali ilikuwa inasaidia wakulima hivyo, lakini kwa sasa inabidi tu charge kitu kidogo ili tuwe na uwezo wa kununua hiyo media, tuwe na uwezo wa kusaidia wakulima kuidentify hiyo mimea. So hiyo ni changamoto. Changamoto ya pili ni staff, personnel. Most sisi wanasayansi wengi wameanza kustaafu, na hata hizo mobile clinics actually hiyo ni changamoto pia. Wengi wa extension staff wanastaafu. Sasa kupata wale wa kureplace ili waendelee na hiyo kazi imekuwa shida. So hiyo ni changamoto ya pili. Ingine ni maarifa. Wale wanajua hiyo maarifa wanaenda wakienda nyumbani. Wale wachanga ama wageni wenye wanaingia wanahitaji kufunzwa ili wapate hiyo experience na maarifa, kwa sababu hii kazi ni specialized. Mtu yeyote tu hawezi ifanya. Ni lazima uwe umeisomea ama umeifunzwa ili uweze kusaidia wakulima kabisa. Ni kama ugonjwa tu hospitali. Hakuna mtu yeyote anaweza tibu mgonjwa unless umesomea hiyo.
Viini vingi hupatikana kwa mchanga na maji. Basi, iwapo ungependa kupeleka mchanga wako uchunguzwe, usichukue mchanga kutoka katika sehemu moja tu, lakini utembee pale shambani mwote.
Kiasi cha mchanga ambacho huwa tunaagizia mkulima alete kinalingana pia na area. Lakini wakati mkulima anakusanya ule mchanga kwa njia ya zigzag, anatakikana anachota kidogo, anatembea kidogo, anachota kidogo, akikusanya mahali labda kwa kagunia ama ambako ni kasafi ama kwa beseni. Akishakusanya anatakikana amwage mahali, achanganye, achanganye vizuri. Kama kwa ekari moja anaweza kutuletea, akishachanganya vizuri anaweza kutuletea kama kilo 2 kutoka pale, kwa sababu amechanganya kabisa. Kama kuna viini vimechanganyikana pale kwenye mchanga, alafu anaweza kutuletea kama kilo 2. Lakini kama shamba ni kidogo, hata kilo 1 itatosha.
Lakini swali bado lipo, huu mchanga utauchota umbali gani chini ya ardhi?
Zaidi viini vinapatikana kwa mchanga area ambayo mimea huwa inamea. Kama mkulima anapanda nyanya, anajua mizizi yake iko umbali gani kutoka juu ya, inaweza kuwa kama sentimita 10 hadi 15 kuelekea chini. Lakini sasa hiyo inaambatana na mmea ambao mkulima amekuwa akipanda, sababu mimea ingine mizizi inaenda chini zaidi ya pale.
Iwapo pia hujui jinsi ya kuchukua mchanga kwa ajili ya kupimwa, Watafiti wanaweza kusaidia pia.
Wakulima ambao hawaelewi jinsi wanaweza chukua mchanga wanaweza kutuuliza, tukakuja shambani tukawaonyesha, tukachukua ule mchanga tukiwa pamoja na wakulima. Alafu pia wale wafanyikazi wa Ministry of Agriculture pia wanaweza saidia kuchukua mchanga kutoka kwa mashamba ya wakulima.
Kisha mchanga baada ya kupokelewa na historia ya shamba kunakiliwa chini, kazi ya kuugawanya mafungu na kuanza uchunguzi huanza. Lakini kazi hii kituo hiki hutoza ada ya shilingi 500 tu.
Kitu kingine ambacho tungependa kujulisha wakulima ni kwamba hizi samples wakati tunazipokea huwa tuna charge shilingi 500 kwa kila sample. Sasa kama mkulima atataka kuangaliliwa shida ya bacterial wilt atalipa shilingi 500. Akitaka kuangaliwa pia nematodes na fusarium wilt atatulipa kwa kila moja atatulipa shilingi 500. Sasa kwa hizi analysis tatu huwa tuna charge 1500. Hizi fedha zinatusaidia kuweza kununua tunaita reagents kwa Kiingereza, zile ambazo tutatumia kuangalia kama huu ugonjwa uko kwa mchanga ama uko kwa mmea.
Baada ya majibu kupatikana, utatumiwa matokeo katika barua pepe, ama iwapo huna barua pepe, unaweza kutembelea pale ofisini mwao wakupe majibu baada ya siku 10. Utapata majibu mwafaka iwapo ulifuata taratibu zote za zahanati ya mimea.
Sample ambayo mkulima analeta akiona ugonjwa kama ni mmea, ule mmea labda una matawi yanachomeka, una pande za stem ambazo ziko mgonjwa. Ingelikuwa vizuri kama mkulima, kama ni mmea mdogo kama nyanya, anaweza ng'oa wote na akusanye na mchanga kutoka mahala ambapo area ya mizizi ya ule mmea aweke kwa kaki paper na atuletee.
Nematodes ni aina ya minyoo ambao huwa mchangani na ni vigumu kuiona kwa macho, nayo huathiri sana mizizi ya mimea.
Mmea ya kawaida haitakiwi iwe imefura namna hivi. Inafaa kuwa na mizizi zimeenea vizuri. Na zinapofura hivi inanyima mmea kupata ile madini. Inanyima mmea madini ile inafaa kupata kutoka kwa mchanga, na pia inazuia mmea ipate maji. So wakati inapojaa kwa mizizi namna hii, ndio unaangalia mmea inakaa hivi, hainawiri vizuri, haiko na ile rangi ya kijani kawaida, kijani kibichi, lakini unaona iko na rangi ya manjano ama iko fupi sana, kiwango ya haiwezi ikapendeza hata kwa mtu anapoenda kukula ama kwa soko. Huwezi peleka mmea aina hii sokoni. Kwa hivyo lazima tuangalie mchanga yetu kuhusiana na hii nematode.
Wacha mtafiti wetu Bilangat atusimulie kwa kifupi jinsi yeye na wenzake wanavyofanya utafiti ili kujua kama mchanga wako una viini vya nematodes au la.
So tunapoletewa mchanga na mkulima kwa lab yetu, tunafaa kuangalia kufanya extraction, kitu tunaita extraction, kuweza kuvuta hayo nematodes na tuweze kuzitambua ni aina gani ya nematode, kwa maana tuko na zile tunaita non-parasitic zenye haina madhara yoyote, na tuko na zile plant parasitic ambaye sasa inadhuru mmea. So tukishaletewa mchanga na mkulima, tuna kiwango tunapima kwa hiyo mchanga. Kila sample ya mchanga tuna kiwango ambayo tunaita 200 cc Kwa kila mchanga. So tunafanya hiyo kipimo na tunatumia vifaa ambazo zinaweza patikana kwa urahisi. Tunazipanga tu hizo vifaa. Tunatumia hata ile tunaita serviette, inapatikana nyumbani kwa urahisi. So hatuna shida mingi ati kuweza kupata hiyo nematode. So tunachukua hiyo serviette, tunaitandika tu kwa huo sahani, kichungi, aina ya kichungi, tukiwekelea kwa sahani. Baadaye tunapima hiyo mchanga. Hiyo kipimo ya 200 cc, tunachukua mchanga ya mkulima, tunazichanganya tu vizuri ili kama hiyo nematode iko sehemu moja ziweze kuzichanganyika vizuri. Alafu tunapima hiyo kipimo ya 200 cc. So tunapima hivyo, tunaweka tu kwa hiyo serviette. Serviette hii yenyewe ndio itatusaidia tu kuzuia ile mchanga kubwa kubwa kupita. So tunapoweka hapo, alafu tunachukua maji, kuna hii kipimo ya maji ya 300 ml ya maji. Lakini unaangalia pia kama mchanga iko kavu kiasi, kuna kipimo unaweza ongeza ya maji. Na kama mchanga iko na unyevu ya kutosha, unapima tu hii kipimo ya 300 ml. Alafu unaweka kupitia kando ya sahani pole pole. Baadaye maji inavuta maji, mchanga inavuta hayo maji, and then kwa muda ya kama 24 hours, hiyo masaa 24, nematodes zitakuwa zimeanza kutembea. Haya nematodes inategemea sana maji kuweza kutembea ndani ya mchanga. So wakati hakuna maji, ziko ni kama zimezuiliwa mahali pamoja, so hazisongi sana. Lakini wakati tunapoweka maji, zinaanza kutoka kwa mchanga kwenda kwa sahani hii yenye iko na maji. So baada ya masaa 24 tunaweza sasa kuja kuiondoa hii, na tunabaki na hii sahani ikiwa na maji ambayo tunaamini kama hiyo mimea ilikuwa na nematodes, nematodes zote zitakuwa hapa.
Si mchanga tu, bali pia maji unayotumia kunyunyizia mimea yako hupimwa. Kama ulivyowasikia madaktari wetu wa mimea, usiwe na mazoea ya kunyunyizia mimea yako dawa kila mara. Ng'oa mimea iliyodhoofika ili ugonjwa usisambae shambani kwa mimea zaidi.